Maisha yanafaa kuwa ya kuchangiana, sawa sawa. Maisha yanafaa kuwa ya nipe nikupe. Siku moja nilialikwa kwenye kituo fulani cha television, nafikiri ni East Africa TV, kwenye kipindi kimoja kinaitwa Dadas, na waliponialika topic ilikuwa kwamba mapenzi ya kweli ni yapi. Waliniuliza hivi hivi, Esden, mapenzi ya kweli ni yapi? Sijui hata kwa nini walinipa hiyo, sijui mimi expert wa mapenzi sana au ndo vipi yani, oya. Lakini it's okay, ilienda vizuri. So issue ni kwamba mapenzi ya kweli, nilivyojibu nisema kwamba mapenzi ya kweli, yani true love is the love of giving, not the love of receiving. Kwamba true love is the love of giving, kwamba mapenzi ya kweli ni mapenzi ya kutoa, sio mapenzi ya kupokea. Ukija watu wengi kimjini mjini wana mapenzi ya samaki, na niliintroduce hiyo nikasema watu wengi wana kitu kinaitwa fish love. Fish love ni kwamba mtu akisema I love fish, maana yake anapenda kumla huyo samaki. Sasa unamla, si anaisha huyo, anapotea. Yani kumvua samaki na kumuua na kumpika ndio mtu anapenda samaki. Kwa hiyo sio mapenzi ya namna hiyo kwamba ya kutumiana, yawe mapenzi ambayo mtu akisema napenda yasiwe samaki. Fikiria akisema napenda maua, anapenda yamwagilie, yaweke mbolea, yakae sawa, yatulie, ya flourish, yanawiri, yakae sawa. That's love, the love of giving, tena without expecting anything in return, bila kutegemea kitu chochote kutoka kwa huyo mtu mwingine. Kwa hiyo give more, give more. Na hata nikwambie kitu kimoja, hii ndio formula ya kupata zaidi. Yani kama wewe unataka kupata zaidi, formula ni kutoa zaidi, kwamba the secret of getting more is giving more. So when you give more you get more. Unapotoa zaidi unapata zaidi. Kwa hiyo ukiwa na tabia ya kupenda kuwa mpokeaji zaidi, when you, yani you set yourself on the receiving side of life, unapoteza au unaweza kuua nguvu ya urafiki wenu, kwa sababu baada ya muda itakuwa kwamba wewe hutoi kama mwenzio anavyotoa au kama anavyogharamika. Kwa mfano let's say ni marafiki mnakutana labda for lunch, for coffee au nini, unakuta kwamba mara nyingi wewe huwa ni mzee wa kuchezea ofa tu, unapigwa ofa tu, yani wenzio ndio wanapigisha round za soda, lakini round za soda, round za kahawa, lakini wewe uzungushi round, utaua bendi mzee.